Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au boda boda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Mwenye umri wa miaka 103 kwa imani za kishirikina, hali iliyozua taharuki kwa jamii.
Tukio hili limefanyika siku ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025 katika kijiji cha Ihanamilo, kata ya Nyamtukuza, wilaya ya Nyang'hwale, na watuhumiwa watatu waliokamatwa wa familia moja. Wa kwanza ni Yombo Hussein Bundala mwenye umri wa miaka 75, ni mwanamke akishirikiana na kaka yake Makame Hussein Bundala ambaye ana miaka 53 na Shija Hussein Bundala ana miaka 50. Taratibu zinakamilishwa ili waweze kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi mambo ya kufanya mambo ya ushirikina, kuacha imani za kushirikina, kujichukulia sheria mkononi. Hii nchi inaongozwa kwa sheria na kanuni na taratibu. Naendelea kusisitiza wananchi wa Geita pale wanapoona viashiria vya uhalifu, kwa sababu hao watu wakati wanapanga hizi mbinu na yale yalikuwa yanaendelea kwenye familia yalikuwa yanaonekana. Tafadhali toeni taarifa kwa jeshi la polisi, tukishirikiana matukio kama haya tuna uwezo wa kuyadhibiti. Geita bila uhalifu inawezekana.
Jeshi hilo la polisi limewataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi kwa kufanya mauaji na uharibifu wa mali, badala yake watumie sheria za nchi katika kutatua migogoro.
Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa mashule na wanafunzi ambao wana nia ovu mbalimbali, kwa sababu katika uchunguzi huu vingi vimegundulika wanafunzi wanashawishiana, lakini mnavyoshawishiana hatimaye unaona wewe unafukuzwa shule, wenzako wanaendelea na masomo. Kwa hiyo nitoe wito wanafunzi waache kushawishiana, lakini wazazi tuangalie mienendo ya watoto wetu na walimu pia tuendelee kusimamia mienendo ya watoto wetu ili tuhakikishe kwamba nidhamu zinaimarika na nchi yetu inaendelea kuwa salama.
Kutoka hapa ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Geita, Basil Elias, ITV.